Ama saa ingine unapata mwanamke amehama kwake akiwa na mimba, anaenda kwao sababu mimba imekataa bwana ya. Unauliza, mimba ikikataa bwana, uko sure hii mimba ni ya bwana yako? Na mimi nakuonya nyinyi wanaume, ukisikia bibi anasema mimba haikutaki, wewe anza kuuliza baba mtoto ni nani? Haitaki nguo zako, haitaki harufu yako, lakini kuna kitu moja haikataki, pesa. Pesa tu, ukimpatia pesa, hawezi sema ati hata pesa sitaki. So where do the feelings go to? That's why I said this thing is not about love. It is not about emotions. There is more to marriage than just love and feelings and emotions. There is more to it. The fact that you are old does not qualify you for marriage. Age does not mean maturity. Kwa mtu wako 40 na ukisikia hata vile anaargue ni kama mtoto. Hajaiva for marriage. Na saa ingine kutoiva ni kwa sababu hakuna mtu anatuelekeza. Hakuna mtu anatufundisha. Tuko hapo na utoto mwingi. Hata sauti yake ukisikia vile anaongea, anaongea kama mtoto mdogo. Chungana sana na hawa wasichana wanasema, akiuoe mi kwanza. Huyo ni mtoto, unaoa mtoto. Atunaongea na msichana kako 23, 24, anakuambia akije mungoja. Ati umesema what? Huyo wachana na yeye, wachana na yeye papo hapo, wachana na yeye kabisa. Huyo hajakomaa. Huyo bado ni mtoto. Ana masomo ndio, ameongeza na umri ndio, lakini ana utoto mi. Hii ndoa haitaki utoto, haitaki. Mnagombana na kwamba, hey, talk to the hand. Na pia umefunga macho, mimi nimepata ni mrembo. Na utoto kupita kiasi. Ati I have also come from work the way you have come from work. You better sort yourself. I also went to school. Honey, we need to go for a vacation and we will go, you like it or not. Ndio maana hao mabeshte yangu wamekataa kuoa. Wamekataa.